Aliyewahi kuwa mkurugenzi wa NFRA, lakini pia akaja kuwa mkurugenzi wa fedha wa TBA, lakini pia akawa mfanyakazi wa NBAA, Milton Lupa, ambaye alifariki katika ajali ya gari akiwa anatokea Dar es Salaam akiwa anaelekea Dodoma kuripoti katika kituo chake cha kazi kipya cha VETA, na alipata ajali katika eneo la Dumila. Ibada ya kuuaga mwili wake siku hii ya leo imefanyika katika kanisa la Moravian Mabibo, ambapo viongozi mbalimbali wamehudhuria. Ikumbukwe siku ya Juni 6, taarifa iliyotolewa na Ikulu ilionyesha jina la Milton Lupa kuwa ni miongoni mwa walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini taarifa hiyo ilikuja kufanyiwa masahihisho pale baadaye na jina lake kuondolewa, kitu ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa na kusogezea mbunge wa jimbo la Vwawa Hasunga akiwa anaelezea urafiki wake wa karibu yeye pamoja na marehemu Milton Lupa.
Siwe mwanakondoo ameshinda. Baba mchungaji, baba maaskofu na watumishi wote, viongozi wote na waombolezaji wote mlioko, mimi kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa ambako marehemu ndiko alikotokea. Lakini nimesimama hapa kwanza kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mimi nawakilisha, lakini wako wabunge wengine ambao watakuja kuwakilisha, akiwemo mbunge wa jimbo la Mbozi. Sina uhakika kama amefika, tulikuwa tunawasiliana, najua atakuwepo, na wengine tutakutana, tutaenda mpaka hadi mwisho. Na kwa nini tutakwenda kushirikiana naye mpaka hadi mwisho tuhakikishe tuna uhifadhi mwili wa ndugu yetu Milton Lupa? Ni kwa sababu alipokuwa mtendaji mkuu wa NFRA alikuwa na ushirikiano mzuri sana na waheshimiwa wabunge. Kwa heshima hiyo ndio maana inatokea. Jambo la pili, nasimama kwa niaba yangu mimi, ndugu yangu CPA Milton Lupa ni mdogo wangu, tumesoma pamoja na mimi ni CPA. Lakini nakumbuka miaka ya nyuma wakati anasoma na mimi nasoma, tulipopata CPA tukasema elimu bado. Tulisoma pamoja, tulikuwa tunasoma Masters ya Business Administration pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ila mimi nilimwacha akaendelea, mimi nikakatisha, nikaenda kusoma Uholanzi, nikamaliza, nikakuta na yeye anamaliza. Alipo graduate na mimi nika graduate. Kwa hiyo namkumbuka sana ndugu yangu CPA Milton Lupa. Lakini kipekee tumefanya kazi pamoja, aliteuliwa kuwa afisa mtendaji wa NFRA, na huenda mimi nilishiriki katika uteuzi nikiwa waziri wa kilimo wakati huo. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Kutokana na heshima aliyokuwa nayo na uwezo mkubwa aliokuwa nao katika kufanya kazi na kufanya mahesabu. Bahati mbaya hata baba mchungaji ulipokuwa unasema kazi yake ameimaliza, mbona kuna kazi bado hajazimaliza. Sasa huyu Mungu angejua kazi yake, labda yeye ndiye amepanga. Za Mungu amemaliza, za duniani zingine zilikuwa bado. Kwa sababu nakumbuka alianza kusoma PhD. Alipokuwa anasoma PhD amekwenda mpaka hatua ya mwisho, anataka kudefend ili apate PhD. Supervisor wake alihamishwa, alihama tu, na yeye akawa busy ofisini, akasimama, akaacha kuendelea tena. Miaka miwili iliyopita, mwaka jana nikamwambia hapana, kazi yako ya PhD lazima uimalize. Alipoenda chuoni wakamwambia itabidi sasa uanze tena pale ulipofikia, uanze upya. Akaanza na proposal, proposal yake imekwenda vizuri. Miezi miwili iliyopita alikuwa anaelekea kumaliza proposal ili aende kukusanya taarifa aandike PhD yake. Sasa ametangulia katika haki. PhD yake nani atampa? Imebaki kitandawili. Ninasikitika sana katika hilo. Lakini zaidi ya hapo, tulipokuwa tunajadiliana katika masuala mbalimbali, nilimuuliza nikamwambia, ndugu yangu, sisi tunatoka Mbozi, ni kitu gani tutaweza kukifanya kule Mbozi ambacho itakuwa ni alama ya ukumbusho?
ambayo wanambozi wataweza kunufaika na hii elimu ndogo ambayo sisi tunayo. Lakini tulikubaliana. Kwanza tulikubaliana PhD lazima tusome. Na mimi na umri wangu nikaanza kusoma na sasa mimi nasoma. Sasa namuomba Mungu aniwezeshe nimalize. Naelekea vizuri. Na mniombee na mimi nimalize. Nikimaliza mimi PhD na yeye atakuwa ameshamaliza. Sababu tulianza pamoja. Lakini pia tuliamua kuanzisha kampuni pamoja. Tukiwa tukikubaliana tuwe wakurugenzi. Tukaanzisha kampuni inaitwa Songwe Media Company Limited. Ni kampuni ambayo inashughulika na masuala ya habari. Kwa tukakubaliana tuanze, tukaanzisha redio kama wakurugenzi. Redio inajulikana kama Vwawa FM Radio. Ina miaka 3. Lupa akiwa mkurugenzi na mimi nikiwa mkurugenzi. Lengo la redio ile, tulisema redio inawezekana isiwe na faida, lakini wananchi wa Mbozi wataelimika, watapata elimu. Wachungaji wataenda redioni, watalifikisha neno la Mungu kwa waumini wetu. Redio inaendelea vizuri, lakini Lupa sasa anaondoka. Naamini Mungu ataisimamia redio mpaka ifanikishe kwa yale malengo aliyokuwa nayo. Tulikubaliana pia kwamba tuanzishe television. Tukaanza mchakato wa kuanzisha television pamoja. Tukachakata, tukachakata, tukachakata miaka karibu 3. Mwaka jana tukapata kibali cha kuanzisha television ya kitaifa, ambayo kibali chake kilikuwa kinaenda kuisha tarehe 20 mwezi huu wa 6. Mimi tulikuwa na mawasiliano, nilimpigia simu Jumamosi iliyopita akaniambia, nikamwambia sasa ndugu yangu tunafanyaje? Akasema ndugu yangu naomba nikutaarifu, sasa nimerudishwa Dodoma, nimeteuliwa kuwa mkurugenzi wa fedha wa VETA. Kwa hiyo Jumatatu nitakuja kuripoti, tuje tukae afu tuone tunaanzishaje televisheni yetu, tunamaliziaje. Nikamwambia basi mimi nakusubiri. Sasa sisi kama binadamu unafurahi, unapanga mambo yako, lakini kumbe Mungu anasema siku yako imefika. Jumatatu jioni nimeongea naye, nikamwambia ndugu yangu, mbona jioni imefika sijakuona, hujaja nyumbani, vipi tena? Akaniambia nilikuwa nasubiria wanipe barua, barua wamenikabidhi, sasa nakuja Jumanne kesho. Kwa hiyo kesho nitafika, kwa jioni tutakutana. Nikiwa najipanga sasa, tutakapokutana kama wakurugenzi tutajadili mambo yetu vizuri, tuone namna tutakavyoendelea. Bahati mbaya, Jumanne saa 10 napigiwa simu kwamba eti Lupa hatunaye tena, ametangulia katika haki. Nilipata masikitiko kama binadamu, lakini nilipata ujasiri, nikasema Mungu ndiye anayejua yeye amepanga nini. Kwa hiyo mwenzetu ameondoka, na utaona Mungu alivyo wa ajabu. Sasa wakati walipopata hiyo taarifa kwamba mwenzetu ametangulia, mimi nikampigia mkurugenzi wa VETA alipokuwa anaenda kuripoti, nikasema unayo taarifa yoyote kuhusiana na Lupa? Akaniambia hapana, sina. Nikasema mbona nasikia kama amepata ajali? Akaniambia hapana, mimi sina taarifa yoyote, na mimi niko Vigwaza, natoka Dar es Salaam naelekea Dodoma. Nikamwambia